Na mtazamaji, katika taarifa nyingine, Rais William Ruto ametia saini mswada wa sheria ya sheria za bunge wa mwaka 2024 kuwa sheria unaorekebisha vipengee mbalimbali vya sheria 16 za bunge. Hii ina maana kwamba siku ya utamaduni ambayo huadhimishwa tarehe 10 Oktoba kila mwaka sasa imebadilishwa jina na kuwa siku ya mazingira. Likizo hii ya Oktoba imepitia misururu ya mabadiliko katika tawala mbalimbali nchini. Siku ya utamaduni ilichukua nafasi ya likizo ya Moi Day iliyoidhinishwa Oktoba tarehe 10 kwa muda mrefu, ambayo maadhimisho yake yalikatizwa zaidi ya muongo mmoja uliopita. Mnamo Disemba mwaka 2000 au 2019, Baraza la mawaziri nchini chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta liliidhinisha kubadilishwa kwake jina kuwa siku ya huduma, ambayo baadaye ikawa siku ya utamaduni mnamo mwaka 2020 ili kuenzi urithi wa kitamaduni wa kitaifa. Miongoni mwa miswada mingine, sheria ya trafiki pia imerekebishwa ili kujumuisha matumizi ya teknolojia katika usimamizi wa makosa madogo ya trafiki.